Tazama unabii mkubwa uliotikisa nchi nzima uliotolewa na nabii wa Mungu Prophet Vincent Tweheyo. Akiwa katikati ya ibada, Roho wa Mungu alimshukia Nabii Vincent Tweheyo akamwonyesha maono makubwa juu ya atakayekuwa mshindi katika uchaguzi huko nchini Marekani. Uchaguzi huo ukiwa ni kati ya Donald Trump na Kamala Harris huko nchini Marekani. Sikiliza Mungu alichosema hapa.
Kuna uchaguzi unaoendelea duniani.
There is election that is going on all over the world.
Sasa hivi nipo naangalia nchi ya Amerika,
I'm looking at America.
wana uchaguzi wiki inayoanza.
There is election the coming week.
Kuna watu wawili wanachuana,
The two people are in battle,
mwanamke na mwanaume.
a man and a woman.
Na kwa mtazamo unaoonekana,
And according to how it seems,
kama kura zingepigwa dakika hii,
a vote could be done right now.
mwanamke anashinda.
A woman is going to be a winner.
Lakini kuna kitu kinachoonekana katika ulimwengu wa roho.
But there is something is seen in spiritual realm.
So ushindi si kwamba na ushindi ungekuja kwa maana na ushindi unaotakiwa.
It's not that he will be a winner as how it was supposed to be.
Kuna shifting of power in the spirit realm.
Kuna kuhamishwa kwa nguvu katika ulimwengu wa roho.
So mwanaume ndiyo anatakiwa awe rais.
A man is the one who is supposed to be a president.
Lakini kuna vitu vya kiroho
But the spiritual things, they're not okay.
havijakaa sawa. Kuna bara moja linaitwa Arizona. There is one state called Arizona.
There
Kuna watu wawili katika eneo lile
are two people in that place.
hawajaamua, na nguvu yao ni kubwa kwa kuamua uchaguzi unaokuja.
They have not decided. And their power is very big for deciding the coming election.
Kulingana nachoona, wakiamua nachoona,
According to how it's, if they will decide this what I see,
maana yake mwanaume atashinda.
it means a man will win.
So battle yuko kwenye kiroho, sio kimwili tena.
Vita is in spirit and not physical.
Kuna wengine anasapotiwa na nguvu za giza,
The others are being supported by darkness power,
mwingine anaungwa mkono na nguvu za Mungu.
and another one is being give is.